E bwana mwanamichezo, huu ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazokusogezea. Kama bado hujaungana na familia na michezo, basi ni kusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokuwekea. Sakata la goli la Tabora United ambalo lilikataliwa katika mchezo dhidi ya Simba Sports Club, mchezo uliotamatika kwa bao 2-0, Simba wakifunga Tabora mabao mawili na kuchukua alama tatu muhimu katika dimba la Azam Complex pale Chamazi. Sakata hilo limezidi kuibua mambo mapya katika mitandao ya kijamii hususan Instagram. Jemedari Saidi yeye ameibuka na kusema kuna shida mahala, mwamuzi msaidizi, hata hii ni offside ya kuiona pia. Ligi imeingia wakati mgumu sana ambako michezo mingi ambayo ingeweza kuwa mechi za kawaida zimegeuka kuwa mechi ngumu kutokana na mazingira kadhaa wa kadha. Mfano, mechi ya Simba na Tabora United iliyopanda daraja isingeweza kuwa mechi yenye presha kubwa kwa namna yoyote kama Simba Sports Club wangekuwa kwenye nafasi nzuri ya kutoa ubingwa au hata wameshapata nafasi ya pili, lakini hali halisi ya sasa ambapo Simba wanagombea nafasi ya pili zaidi kuliko ubingwa na inaonekana hata nafasi ya pili kuwa ngumu. Mchezo wake na Tabora inayopigania maisha yake popote pale ni mchezo mgumu, haswa kutokana na matokeo ya hivi karibuni na performance ya Simba Sports Club. Kuwapanga waamuzi wa kawaida kawaida kwenye mechi hii yenye presha kubwa ni kuwatafutia kisadada kisicho na sababu, lakini pia ni kuitia doa taasisi inayoisimamia na kuongoza mpira TFF bila sababu za msingi. Mechi ile hawa kina Amina Kyando na wasaidizi wake wachanga ni kujitafutia shida tu. Ndiyo Amini Kyando nafahamu kwamba ndiyo mwamuzi bora wa kike nchini kwa sasa na anayefuatiliwa na FIFA kama mwamuzi atakayekuja kuwa bora zaidi, lakini tunasahau kwamba anachezesha wanaume kwenye mechi yenye pressure. Basi kwa nini asitafutiwe wasaidizi wazoefu wamsaidie kikamilifu panapotokea shida au utata? Kwenda kuwatwisha wasaidizi wasio na uzoefu ni kumpa tatizo zaidi. Angalia huyu msaidizi namba 1 wa jana hakufika kwenye mstari kuona kama mpira ule wa shuti la Najim limevuka mstari, lakini ameshindwa hata kubaini kwamba Edwin Balua alikwishaotea kabla hajapokea mpira ambao uliopiga ukasababisha kona iliyozaa bao la kwanza la Simba Sports Club. Kwenye VAR ingesaidia, lakini sidhani kama ilihitajika kwenye hili tukio, ila Kibendera mwenyewe ndo alikuwa hana analojua au ana maelekezo. Kamati ijiangalie wakati huu walala salama, mnajitia aibu na kuiaibisha TFF na ligi, pengine watu kutokana na ugumu wa mechi na sio vinginevyo. Hayo ni maneno ya Jemedari kuhusu tukio la jana la goli ambalo lilikataliwa, goli la Tabora United dhidi ya Simba Sports Club katika miendelezo ya michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara NBC, mchezo uliopigwa pale Chamazi jijini Dar es Salaam. Nini maoni yako kwa kile ambacho kilichotokea? Je, ni makosa ya mwamuzi au nani hasa alaumiwe kwenye goli ambalo lilikataliwa dhidi ya Simba, goli bora la Tabora United waliofunga jana katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC? Tuandikie maoni yako kwenye upande wa comments, lakini pia kama bado hujasubscribe basi nikusihi usubscribe channel yetu ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokusogezea.